Nataka tusikilize haya. Ni kwa nini wahubiri sasa wanaoona inawezekana tutafia hapa? Kwa nini wanaongezeka? Hebu tuwasikilize na ambao hata ilionekana wana utakatifu ule wa kizungu. Sasa unaona mmoja mmoja anaanza kujitokeza na kuona kwamba kuna haja ya kushinikiza usawa katika jamii na kupinga dhuluma, kupinga uovu hata kama itagharimu kifo. Sasa nataka tuwasikilize hawa kadhaa, alafu nifafanue jambo kwa dakika moja hapa.
Niko tayari kufia hapo, niko tayari kupigwa kama wewe, na niko tayari kufungwa, niko tayari kufa kwa ajili ya eneo hili. Kwa ninaitaka serikali iheshimu maoni ya Watanzania. Tunapokwenda sio mahala pazuri, tunapokwenda ni mahala pabaya. Kwa nini? Tunapoliombea taifa hatupati penetration, hatupati connection. Ndio maana Tanzania inayumba kielimu, ndio maana Tanzania inayumba kiuchumi. Juzi nimeona pikipiki zimegawiwa kila kata, kila kata zimeandikwa Samia Suluhu Hassan, kila kata, kila wilaya, kila mkoa, na baiskeli zinaenda kutoka. Hizi fedha zote zinatoka wapi? Baada ya kusema haya, kanisa, tunapokwenda wiki hii kuliombea taifa, nataka tuwe serious, tuchukue hatua. Maombi ni vitendo, ni pamoja na vitendo. Huwezi ukaomba Mungu nipe kazi, umekaa nyumbani, haiwezekani. Huwezi ukaomba Mungu nione uniponye, halafu umetulia tu hapa. Lazima kuna hatua uchukue. Imani ni pamoja na matendo. Baba, katika jina la Yesu, ninaliweka taifa hili mikononi mwako. Limeingia kwenye mkanganyiko. Hata ushoga umekuwa ni jambo la kawaida Tanzania. Taasisi kutoka nje za kuruhusu ushoga, za kufundisha ushoga mpaka mashuleni zimeukua huru katika kipindi hiki. Si kwamba watawala hawaoni, watawala wanajua, watawala wanaona. Baba, ninakusihi ukatupe Tanganyika tunayoitafuta, Tanganyika tunayoitaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Mimi nakwambia ni kipindi cha haki, haki julikane haki, uovu julikane uovu. Alafu sasa hivi, afu juzi nimekaa nikasikia hamu ya kufa. Nikasema hapa ndo wakati wa kuhubiri ukweli, yani kwenye unaposikia kufa sasa ndo uhubiri ukweli ili ufe uende salama. Juzi nikakaa hapa nikasikia kama niondoke tu duniani. Nikasema taondokaje duniani bila kuwachoma watu sindano za Biblia? Hivi ninavyoanza hivi nataka nianze kuchoma sindano. Kuna wakati naongea na mawaziri tu wa nchi. Angalia hapa. Nitakuwa naongea na mawaziri tu, naongea na wabunge tu. Mtoto yoyote wa mwanamke aliyezaliwa na mwanamke ana siku ya kufa, na siku ya kufa huwezi kuichagua, kwa sababu hata wabaya wenyewe hufaga vibaya. Ni heri kufa kwa haki ukapokewa juu kuliko kufa kwa ubaya ukaenda chini.
Bila shaka unaona haya. Wahubiri hawa ni wale ambao kwa sehemu kubwa pengine si kwamba hawaumii. Unajua hata usipokuwa mhubiri, unapoona dhuluma au mateso ya mtu yoyote, wewe jua tu moyo utakuuma. Sasa inawezekana bado kutakuweko na sera za kwamba watu wema ni adui ndani ya nchi, ila mimi natoa angalizo tu, natoa angalizo, si kwa chuki, natoa angalizo kusema ni vema ufahamu kwamba mtutu wa bunduki, mabavu hayaleti suluhisho la kudumu. Vitisho, kuamini katika makusudi mabaya tu kwamba watatulia, wataogopa, utafika wakati hawataogopa, na inawezekana.
Mpango wa ngoja tuwaishe huyu, tumuondoe huyu, tumpoteze huyu, sababu kupoteza na hata kuweka gerezani mnahisi ni njia ya kupoteza ushawishi wa mtu au nguvu ya mtu. Mimi nahisi kuna mtakapobonyeza ndo patawasha kila kitu. Ushauri wangu, geuzeni mioyo, aminini na uhalali wa watu wema kuishi kuwa salama. Aminini na uhalali wa watu wanaopinga ubaya kwamba nao ni wanadamu, hususan wahubiri, kwa sababu wanasiasa kwa kipande kikubwa ni kama tu wanatupiga changa la macho. Wengi wao ukiwaangalia ni kama alishachukua chake mapema, hayo anayofanya kujifanya mkali ni propaganda tu. Kwa mnafahamu, mhubiri wengi wao akianza kupinga dhuluma na uovu ni kama yuko serious kweli, na ni kwa sababu hiyo inawezekana, najua aliye na nguvu tu kabisa ya kutusumbua ni Mbarikiwa. Tahadhari tu ni hii, katika kilio cha Mbarikiwa cha siku nyingi na mabaya mengi ambayo Mbarikiwa ametendewa na yoyote ambayo anaweza akaja akatendewa, mfahamu tu yatachakiza sana. Mimi narudia tu kusema yanaweza yasiripue hayo, lakini yanaweza yakachakiza sana watu kuwa tayari kufa. Lakini Mbarikiwa nimewakosea nini? Mbona mabaya hayo hata nyie wenyewe hamuenjoy? Mimi naongea, mbona hata nyie wenyewe hamuenjoy? Mimi niwaambia, kusanyeni mnavyokusanya, mtakuja kwanza kuvitoa hovyo hovyo pasipo na sababu yoyote, na bado utajikuta hunavyo, bado mtakuja lakini hata tufanye unavyo, wamekujengea nyumba Qatar, wamekujengea nyumba South Africa, America, Europe, popote Asia, popote. My dear, uwezi ukawa na raha wakati kuna mtu umemuumiza. Hauwezi, na kuhakikishia wanadamu sisi tumeungana. Yaani alimadamu kuna mtu anaumia, huwezi ukawa na amani, huwezi ukawa na raha, huwezi ukawa na raha. Haviwezi vikawa vitamu. Na ndio maana mimi nashauri mara kadhaa, nasema kwa nini msigeuke? Na jambo lingine mfahamu, kuna aina ya watu ambao mtawaumiza, alafu akili za kisiasa za ajabu sana. Mtakuwa mmesema kuna wakati tutafunika hawa tuliowaumiza kwa kutenda mema fulani. Damu nzito kuliko maji. Kuna aina ya mabaya mtafanya. Kwa yeyote utakayefanya mabaya, kwa yeyote uliye kwenye mstari wa mbele kutendea watu mabaya, kuna mabaya mtafanya hayatafutika kwa wema wowote, isipokuwa yatalipwa kwa damu tu. Yatakuja kulipwa kwa damu tu. Mimi niseme kwa yeyote uliye kwenye nafasi yoyote, fikeni mahala, kwa sababu ninachojua kwa mujibu wa Biblia, mtu anapofanya dhambi, kitu pekee kinachoonekana kinaweza kikaificha ile dhambi na ile kosa isionekane ni kufanya mabaya zaidi. Na pengine kwa sasa ndio kitu sasa tushaharibu, tufanye mabaya zaidi hayataleta hilo suluhisho. Mimi nawashauri kama mhubiri, patafika wakati mtakutana na watu ambao sasa wanasema tulishakufa kwa kuona mateso ya yule, kifo cha yule, manyanyaso ya yule, kwa sababu mwanadamu kabisa kabisa ni sehemu ya mtu mwingine. Watasema tulishakufa. Inawezekana utakuja utafutwe kwa cheo chako, utakuja utafutwe kwa kauli zako. Yaani hata Huyu kijana ambaye kachoma picha ya rais, ni kweli si jambo zuri, lakini ndio maana nilielewa kijana mmoja aliyezungumza kwamba huyo msimfunge wala msimtese. Hakuchambua undani, sikuingia ndani sana kuona amechambua kitu gani, kwa sababu pana vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza vikawa vimepelekea huyu kijana achukue maamuzi haya. Jambo la kwanza inawezekana ni bangi. Najua mkisema bangi nasema basi bangi ndio tutazituliza. Inawezekana ni bangi. Sasa katika kitabu changu cha gerezani nasema tusihangaike sana na mtu kuiba, kudokoa watu kuku, kuvuta bangi, kunywa pombe kupindukia. Tuhangaike ni kwa nini kinachompelekea, kinachomsukuma akaibe, akavute bangi. Sisi kwetu hawaanzi kuvuta bangi au kunywa pombe kama starehe. Wanaanza kunywa pombe au bangi baada ya kuchanganyikiwa. Anyway, hilo la bangi nadhani unaweza hawa wengi wanaovuta bangi tumewakomesha mahali fulani. Huyu kijana inawezekana kuna jambo alishafanyiwa. Huenda kuna jambo alishafanyiwa. Kwa hiyo anaonyesha hasira na haliweki wazi hilo, isipokuwa anaonyesha hasira na kwa pengine utawala wa rais unafumbia macho vitendo vya kikatili wanavyofanyiwa watu alimaarufu wanyonge ama wa hali za chini. Lakini jambo la tatu, inawezekana ni Mungu kweli, kwa sababu ni vema mungejua kwamba rais ataingia kwenye lawama ya moja kwa moja kwamba ndiye anayesimamia vitendo vya dhuluma, uonezi, ukwapuaji ambavyo vinaendelea, na kwamba asingekuwa yeye angewawajibisha hao wanaofanya hayo. Lakini pengine anyway, yeye pengine anasema kila kitu kiko sawa, kila kitu ni kizuri, mnaolalamika ni mnapigia kelele tu chura ambaye anapanda juu na kumbe hasikii. Means anayofanya inawezekana anayoona yote ni mazuri, lakini ni vyema mjue kwamba kuna watu wanaumia kiasi cha kutamani kufa kitokee chochote kwa sababu ya dhuluma na uonezi unaoendelea. Ushauri wangu juu ya kijana huyo, wala hata isitafutwe njia mbinu za kumfunga kuku au kuchukua adhabu kubwa. Mwangalie sana kilichomsukuma afanye hayo. Ni kweli kama mchungaji ni moja kazi yangu kuhakikisha vijana kama hawa tunawageuza na kubadilisha mitazamo yao, hata kama ameumia kiasi gani, asifike huko kwenye kuzungumzia namna inayoonyesha ni kama yuko tayari kuua huyo mtu, na anasema nimetumwa na Mungu. Kwa hiyo tunasema hata kama tumeumia kiasi gani, lakini mitazamo yetu au mtazamo wako usiwe sasa wewe kwenda kuua. Tuendelee kutafuta njia ambayo hata kama huyu mtu atakuja kufa, basi kama alivyosema Daudi kwamba Mungu atainua waovu watakaomtendea sawa na alivyoidhinisha ama kuwatendea watu wengine. Ila jaribuni kuchukua feeling zilizo kwenye mioyo ya watu kupitia picha ya huyo kijana na maamuzi hayo, kwa namna ambayo anasema nini, nasema hata mahali nilipo, na inawezekana hata kumkamata mjapata shida, mmeenda kumchukua pale pale, isichukuliwe urahisi na kuonekana ni mjinga mjinga fulani hivi. Hapana, angalieni yanayotokota kwenye mioyo ya watu. Huo ni ushauri wa mtu wa Mungu. Kwa nini tuendelee huko?
Mi bado nitaumia, mi bado naumia kwa niliyofanyiwa mimi tu, mimi nitaendelea kuumia. Lakini inawezekana kukiwa na dhamira na makusudio, kwa sababu Bwana anasema, Mungu anasema njooni tuhojiane, dhambi zenu japokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama bendera, katika Isaya 1 pale. Sasa mimi ninachojua kwamba inawezekana kukiwa na mtazamo wa kwamba itoshe sasa kuamini katika mabaya, itosha, dunia haina haki. Kwa, yani hata wewe dunia ina haki, anza wewe kuwa na haki, kwa sababu kesho na kesho kutwa, kesho na kesho kutwa utatamani uwe ni wewe ambaye ulifanya vizuri wakati fulani. Anza wewe kuwa na haki. Mbona mimi dunia ina haki? Mimi kuna jambo mnaoji. Kwani wewe ni mtakatifu? Ndio, unaishuhudia dhambi gani? Kwa nini twende huko? Kwa nini twende huko? Kwa nini mnalazimisha mpaka? Kwa sababu watu wataumia mpaka pa mwisho. Kwa nini njia iwe ni ubaya tu? Anyway, naongea hayo kwa fupi. Bila shaka mwenye kujua jambo umejua. Mwenye kuendelea kuchukia kwamba huyu anachochea mabaya, it's okay, sina la kufanya, ila akungumbuka takuja kunikumbuka. Asante kwa kunisikiliza.